Ni time nyingine ambayo tunakutana tena hapa hapa Ga Power TV. Nikukumbushe tu kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa kukifanya ni kuweza kutufuatilia katika social platforms zetu kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. E bana, watu wengi sana walikuwa wanasubiri juu ya ujio wa tuzo za Dafesta na wasanii wengi sana waliweza kuplani kufika pale, lakini pia waliweza kutoa ahadi za kuperform na vitu kama hivyo. Though kuna wengine ambao waliweza kulaumu mapema kabisa kwa nini hawajawa nominees katika zile categories ambazo Dafesta waliweza kuzitoa. Lakini kuna watu ambao waliweka tofauti zao kando na kuamua kwamba kushirikiana na Dafesta mwanzo mwisho mpaka shughuli nzima inaendelea. Nikiwa namuongelea Simba, yani BIN JUSTIN KS, miongoni mwa wasanii wa Afro East Flavor ambaye naye alitakiwa kuperform katika shughuli hiyo katika tukio hilo la Dafesta kuweza kugawa tuzo kwa wasanii kwa mwaka huu 2023. Alikuwa ni mtu ambaye ameplani kufika eneo hilo na akasema kabisa alikuwa njiani kuweza kufika, lakini cha ajabu hakufanikiwa kuweza kufika katika performance hiyo au kufika katika tukio hilo la ugawaji wa tuzo za Dafesta. BIN JUSTIN aliweza kuachilia ujumbe mzito na mrefu sana katika Insta story yake akitolea sababu ambazo zimemfanya yeye asiweze kushiriki katika tuzo hizo za Dafesta, ili watu wasije wakasema oh, labda akashindwa ndo maana hajaenda au nini na vitu kama hivyo, akaleta za chini chini. Yeye akaona ni bora wataarifu umma, lakini pia waambie wanafamilia wake, yani fans wake kwamba kipi ambacho kimemsababisha yeye kuto kushiriki tukio hilo la tuzo za Dafesta, ambapo tunajua ni wasanii wengi ambao hawajashiriki, lakini sio kushiriki tu na hawajapost chochote, wamemute, yani kama hamna kitu chochote ambacho kinaendelea. Though BIN JUSTIN KS akaona isiwe kesi, acha avunje ukimya azungumze na shabiki zake. Aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram ukurasa mrefu sana au story ndefu sana ambao aliweza kuandika hivi: Nilitamani kuwepo kwenye tuzo za Dafesta usiku wa leo 100%, ila siwezi pingana na uamuzi wa Mungu wala kupinga nafsi. Leo asubuhi wakati nipo safarini, nimepokea simu kutoka home ambayo imenifanya nibadili maamuzi ya kufika huko kwa ajili ya shughuli hiyo ya mimi na ndugu zangu. Akaendelea kwa kusema, kibinadamu nimeumia, cause ilikuwa ndoto yangu leo nitumbuize usiku wa leo, niwaonyeshe watu kitu special nilicho nacho kuwa ninacho, ila bahati mbaya sitoweza kufika. Akasema sorry all fans, ndugu na jamaa, marafiki, nimepata taarifa za kusikitisha sana, ikanifanya nirudi now, nipo njiani, nisingekuwa na nguvu hata kama ningefika huko. Taarifa nilionayo sasa si nzuri kwa upande wa familia. Hiyo ilikuwa ni taarifa aliyokuwa anatupatia, lakini hakuacha kuweza kutoa wish kwa kile ambacho kinaendelea. Akaendelea kwa kusema, nawatakia performance njema ndugu zangu wasanii, pia Dafesta nawatakia shughuli nzuri, chochote kitakachoendelea tujulishane. I love you guys na pale kwa wote na wapa, I love you guys na pole kwa wote waliofika waliotamani tushirikiane kwa pamoja usiku wa kihistoria. Akaweka at Dafesta 1 2023, kwa pamoja tunaweza. See you next time, RIP to my brother. Akaweka mikono ya kushukuru, thank you kwa wote walionipa pole, tuko pamoja na watakia sherehe njema. Kumbe sababu kubwa iliyomfanya da BIN JUSTIN KS Simba wa Afro East Flavor kutokufika katika shughuli hii ya Dafesta alikuwa amepata msiba. Pole kwako BIN JUSTIN pamoja na familia yenu, Mungu awape nguvu katika kipindi hichi ambacho mnakipitia. Hii ni Ga Power TV, lakini kingine ambacho natamani wengi wangejua kwa nini wasanii wengine hawajashiriki katika tuzo la Dafesta, lakini sio hivyo tu, hawajapost hata kuonyesha ushirikiano juu ya kile kinachoendelea. Je, ni nini kinaendelea chini ya kapeti? Ukitaka kujua hayo yote, just endelea kufuatilia Ga Power TV for more infos, follow us katika mitandao yetu ya kijamii na kila kitu utakipata on time. Drop your comments, like and share ni jukumu lako wewe hapa hapa katika familia ya Ga Power TV. Langu jina ni Shami, kwa sasa na sign out mpaka wakati mwingine. Kwa heri.